Vuta ni kuvuti imeendelea kushuhudiwa katika siku za hivi majuzi baina ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na chama cha ODM kufuatia swala la bajeti inayohitajika katika kuendesha mchakato wa kura ya maamuzi kufuatia kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI. Wanachama wa ODM kupitia katibu mkuu Edwin Sifuna wakikosoa IEBC kufuatia kauli yake ya hivi punde kwamba shilingi bilioni 2 haziwezi kufanikisha zoezi hilo.
The Chicken Gate scandal has already taught us that what seems like overshooting the budget and wanton wastage is in fact clear manifestation of theft. We are certain that if we left the chicken out of the IEBC's so-called budget, we can deliver a referendum at a cost of no more than Kenya shillings 2 billion.
If it was in more advanced democracies, the Chebukati team would have gone home.
Katika kauli yake iliyoelekezwa kwa kinara wa ODM Raila Odinga, tume ya IEBC ilieleza kuwa zaidi ya bilioni 10 zitahitajika kuendesha zoezi la kura ya maamuzi. Kauli hiyo ikiibua hisia zaidi kwa wanachama wa ODM wanaodai kuwa tume hiyo ni fisadi na kwamba huenda ni njama ya kupora fedha.
The latest outburst by Chebukati must be condemned in very strong terms. And the attempt to bring in or to rope in the name of the Right Honorable Raila Amolo Odinga in these shenanigans cannot be tolerated.
The manipulation of procurement processes and creative accounting may never be fully ascertained. It is estimated that no less than Kenya shillings 9.1 billion was either wasted or stolen in the 2017 election cycle.
Na huku joto la kupigia upatu ripoti ya BBI likionekana kuchacha, tume ya IEBC imeonekana kutoridhishwa na ripoti hiyo, swala ambalo halijapokelewa vyema na wanaopigia debe ripoti hiyo.
The IEBC has now demonstrated by its latest statement that it has got no capacity to be innovative. The mere fact that you wasted taxpayers' money in the past does not give you the leeway, the mandate to continue wasting taxpayers' money.
And if you look at the BBI report, Kenyans gave out various reasons why they think IEBC should be disbanded. One of them was incompetence of the officials, and the other one was misuse of public resources, the other one was theft.
Katika matukio tofauti ya ziara yake, kinara wa ODM Raila Odinga amesisitiza kuwa mchakato wa kubadili baadhi ya vipengee vya katiba hautahitaji zaidi ya shilingi bilioni 2. Nixon Kisaka, K24 Wikendi.